Bwana, taarifa kutoka nchini Kenya inasema mume asakwa na polisi kwa kuziba nyeti za mkewe kwa gundi akimtuhumu kwa usaliti. Polisi wanamsaka mwanaume mmoja kwa tuhuma za kuziba sehemu za siri za mke wake kwa gundi kwa sababu ya kutomwamini katika ndoa yao. Inaelezwa kuwa mume alirudi nyumbani baada ya kusafiri kwa muda mrefu na kuanza kumuuliza mkewe ni wanaume wangapi amelala nao kwa kipindi ambacho yeye hakuwepo nyumbani hapo. Kisa hicho kimetokea katika kaunti ya Tharaka Nithi ambapo mke amewasimulia polisi kwamba alilazimishwa na mume wake kuvua nguo kabla ya kuanza kumhoji huku akimpiga na kumtishia kumchoma kisu alichokuwa amekishikilia mkononi. Imeelezwa kuwa mshukiwa huyo aliziba mdomo na masikio ya mkewe kwa gundi na kisha kummwagia pilipili, chumvi na gundi kwenye sehemu za siri na kisha kutoweka pasipojulikana. Mpaka sasa hakuna chanjo dhidi ya virusi vya korona, lakini unaweza kujilinda wewe mwenyewe na kuzuia kuenea kwa maambukizi haya kwa kufanya mambo haya yafuatayo. Swala la kwanza, kumbuka kunawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka kwa takriban sekunde 20, lakini pia unaweza kutumia vitakasa mikono maarufu kama sanitizers. Pili, tumia barakoa inapobidi kama umepata maambukizi au umelazimika kwenda kwenye mikusanyiko. Aidha, tumia kiwiko cha mkono unapokohoa au kupiga chafya. Tatu, hakikisha unaweka umbali wa zaidi ya mita 1 kati yako na mtu aliye jirani yako. Nne, baki nyumbani kama huna mizunguko ya lazima, lakini pia epuka kugusa macho, pua na mdomo wako kama mikono yako sio misafi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu SamMisago. La msingi zaidi, kumbuka kusubscribe na kutana notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.